Anatakiwa kuwa exception kwa sababu kuna makocha kabla, wakati mchakato unaendelea, nadhani Mangungu kama sio Magoli alizungumza zaidi ya makocha sijui 50 sijui 60, wote wameapply kazi, na hao makocha inawezekana 90% wote walikuwa na vyeti, lakini wote hawakuangaliwa kwa sababu waliona Pantev ni bora. Nikasema hivi, kama una riski kumchukua kocha ambaye hana vyeti, anatakiwa kuwa exception. Sasa tujiulize, Pantev ni exception au ni kocha wa kawaida?
Na ili uwe exception unatakiwa uwe na nini?
Unafanya wonders my friend.
Sasa wonders watu wanapiga nje, unahitaji wonders gani?
No, katika hali ya kawaida,
Lakini tumpe muda Hans.
Hiyo exceptional ni kwamba huo umekuja na mataji na
guys.
Kama mimi, kama umenisikiliza mwanzo nafanya analysis na analyze.
ameshachukua huko. Ndio.
Nimezungumza kwa upande wa wachezaji makosa yao na kwa upande wa kocha makosa yake. Kwangu mimi so far siwezi kusema Pantev ni exception. Nitaendelea kumpa muda, lakini so far bado naye asilimia yake kubwa,
No, unajua Juma
Nahisi nimekuelewa, nahisi nimekuelewa uliposema utampa
kuna doti kubwa sana jekundu.
na Rich, unajua katika
muda.
Nitaendelea kumpa muda, lakini so far siwezi kusema ni exceptional coach.
shida, unajua tunapozungumza kuhusu vyeti, sawa? Kama kweli vyeti ni deal kubwa sana, Simba waweza kumpa timu Matola au coach Xavi, mbona hawapi?
Lakini kamanda, yani wewe kwa nini una underrate cheti ambacho hicho ni kinathibitisha ambacho kinathibitisha kwamba umepata elimu, umefuzu elimu fulani.
Wanawapi wengine? No, si underrate wala mimi si underrate wala. So you guys think kwamba Pantev hana cheti hata kimoja?
No, mimi sijabisha, sijakataa kwenye hilo, lakini
No, mimi nauliza kulingana na swali lako kwamba
Vyeti vya kumruhusu kuwa
ana vyeti,
hana.
kocha mkuu wa Simba
ana vigezo.
Ni swala la muda tu.
hana.
Kuna kozi moja ambayo hajafanya refresh, atafanya, atapata hiyo cheti.
Na ukiwa hujafanya ndio hivyo
Ndio maana kamanda,
Kwa hiyo okay, let's tujadili kitu hypothetical.
una. Ndio.
Kwa hiyo leo akifanya hiyo kozi, akipata hicho cheti, that's it, Simba watakuwa bora kwa sababu ana cheti.
Ndio.
unajua kamanda, umeshindwa kuelewa point yangu.
Hebu nieleweshe huko.
Point ilikuwa hivi, ukiriski kumchukua mwalimu ambaye hana vyeti, si ndio? Huyo mwalimu anatakiwa kuwa exception, kwa sababu kwenye mchujo umeacha zaidi ya walimu 60 wenye vyeti, umekwenda kumchukua kocha ambaye anakuja kuwa meneja mkuu. Hiyo ndio ilikuwa point yangu.
Hiyo ndo point.
Nikaja sasa hivi nikasema kwa sasa alichokionyesha siwezi kusema Pantev ni exception. Nahitaji kuendelea kumpa muda, lakini so far bado hajanishawishi kama kweli Simba waliriski kwa huyu mwalimu ambaye hana vyeti.
Katika hali ya kawaida kocha yani unapohusisha neno exceptional na coaching. Sawa, mimi sidhani kama kocha exceptional ambaye ni exceptional kweli anaweza kuja kufanya kazi hapa Tanzania kwa wakati huu tulioko.
No, I think tunachozungumzia ni madaraja, yani kwenye bara letu la Afrika.
Makocha wote ni wale wale. Sawa, lakini hoja yangu mimi itasimama pale pale tu kwamba do you guys really think kwamba leo manake kama ni swala la vyeti, Fadlu alikuwa navyo when Simba met Berkane, what happened? Sawa.
Lakini Simba wali
Lakini sasa huwezi kumfananisha Pantev na Fadlu bana.
Swala Fadlu alikuwa na vyeti, yule Miloud Hamdi alikuwa na vyeti ambavyo kwenye mashindano ya CAF havimruhusu yeye kukaa benchi. When Simba met Miloud Hamdi alishinda ile mechi.
Okay, mimi nakuelewa katika issue ya kwamba uwezo.
So there's no yani hakuna big deal kwenye wachezaji.
Aliangushwa na nini? Aliangushwa na nini? Fadlu yeye mwenyewe alikuwa anakiri ni wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo Pantev yeye ambaye
Okay.
Lakini kocha mwenyewe.
hana vyeti ni vyeti ndio vinamwangusha.
Hans Rafael.
Mfumo. Your question should have been, je, approach ya mchezo kwa jinsi walivyoanza kwa kushambulia zaidi, maana yake sio mfumo. I thought approach haikuwa mbaya. Shida ni execution tu ya wachezaji, kwa sababu unajua hakuna formula ama hakuna kikao ambacho watu walikaa wakakubaliana kwamba kila unapokwenda kucheza ugenini lazima upaki basi.
Ndio.
Sawa. Na wala hatuna ushahidi mahali kokote kwamba ukienda ugenini ukipaki basi tu hautofungwa. Kufungwa unaweza ukafungwa ukiwa umepaki basi, unaweza ukafungwa ukiwa unashambulia. It can happen muda wote. Kwa hiyo kwangu mimi approach tu kama approach haina shida yoyote.
Lakini hii approach unayoisema, wakati tunaangalia Simba wakivuka eneo la katikati ambako alikuwepo Maema, pasi zikipotea Simba wanaacha eneo kubwa la wale wapinzani kuja kufanya nini? Kushambulia. Maana yake ni kwamba Simba
Hiyo sasa ni wachezaji wenyewe. Kwa mfano, ukiangalia goli la pili, you can make a carbon copy case na goli ambalo Tanzania ilifungwa kwenye mchezo dhidi ya Morocco kwenye AFCON. Magoli yote yalikuwa na characteristic moja.
Lakini pia hata Simba alifungwa hivyo fainali ya kwanza ya CAF Confederation Cup dhidi ya RS Berkane msimu uliopita.
Bao la kwanza nadhani ilikuwa kona ile.
Mimi nachozungumzia, tunazungumzia carbon copy, yani kufanana. Msimu uliopita ilikuwa ni mule mule.
Of course scenario ya jinsi kona ilivyopatikana.
Ile bao alikuwa Kamara, eh?
Yes.
Alikuwa Kamara, vile vile ilikuwa ni
Yeah.
Kamara alimuibia nani, alienda kwa ngoma alikuwa yule.
header ile ile ya kuingilia. Yes, hivyo hivyo kama jana.
Ukiangalia kuna characteristic moja ambayo ni fullback anakuwa caught out of position na anashindwa kurudi ndani ya muda na wachezaji wenzie wanashindwa kumbail out, of which hilo sio tatizo la kimfumo, ni tatizo binafsi la mtu. Na nadhani kesi ya mtu kama Shomari Kapombe, mimi wakati nazungumzia mchezo wa kwanza hapa nilisema kwamba mimi I wish nione mtu kama Duchu, kwa sababu I believe Duchu ana energy ya kutosha na kuna nyakati ambazo Kapombe anakuwa anaigharimu timu. Unaona kwa jinsi ambavyo anapanda na of course yeye ni binadamu na hilo ni jambo ambalo linaweza likamtokea mtu yoyote, lakini when it happens to you several times it means kwamba kuna shida kwenye kitu ambacho unakifanya.
Kwani mwalimu alikuwa hawezi kuona, yani kama coach sasa, ndio maana coach yuko pale kwamba mbona timu yangu kwa namna ambavyo wachezaji wangu wanacheza, kuna uwezekano tukaendelea kuconcede tukaconcede, kwa sababu tukipoteza mpira pengine idadi kubwa inabaki juu, kuna idadi ndogo kwenye kuzuia, mwalimu hawezi kufanya chochote hapo,
Which Unakumbuka, I hope wewe unasoma comments za post zetu hizi za Crown Media hapa, ama kama usomi sio mbaya, unaweza ukaanza leo pia. Go back to post ya siku nilipokuwa nazungumzia mchezo wa Petro, nadhani ilikuwa ni Ijumaa ama Alhamis, nikasema kwamba mimi natamani hii mechi yapangwe Duchu. Nenda kwenye zile comments, soma mashabiki wa Simba walikuwa wanasema nini kuhusu hilo, and
Walimtukana.
utajua kwa nini labda kwa kocha wakati mwingine inakuwa ngumu kumtoa kwenye lineup mchezaji kama huyo. Is an influential player, team captain, yeye ndio the most experienced. Kwa hiyo nimeona kitu kwa Pantev, I think pia he succumbs to pressure, yani ile pressure ambayo anakutana nayo whether ni kwa viongozi ama mashabiki, anakubaliana nayo na ana react kwa hiyo pressure. Ndio maana unaona hata wakati mwingine sio kitu kizuri of course, lakini wakati mwingine wanasema kitu anachokitaka watu wape.
ambayo ni mbaya.
Last time alianza na false number 9, watu wakamind. Jana akaanza na washambuliaji na kila mshambuliaji alipata dakika za kutosha. Kwa hiyo sometimes kocha huwa anafanya vitu kuwaonyesha kwamba okay, si ndio mnachotaka, here you go.
Mechi ya pili mfululizo kimataifa hajacheza Kibu Dennis, na ni mchezaji ambaye amekuwa akiperform sana kwenye mechi hizi.
I think ana personal issues, amepata msiba nadhani hajaungana na wenzie,
Yaani maana yangu ni kwamba nazungumzia ile kukosekana kwa mtu kama Kibu Dennis kwa sababu
kwamba yeye ndo anasababisha timu.
Yani nilichoelewa labda impact yake kama ingekuwepo.
No, I mean, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita moja kati ya performance wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji alikuwa ni Kibu Dennis, na tunakumbuka kumbukumbu nyingi sana Kibu amefanya vizuri, ameamua mechi nyingi sana, na ndo maana nasema kukosekana kwa mchezaji kama Kibu Dennis kwenye michuano hii ambapo mpaka sasa hivi Simba wana goli moja na nafikiri hawana point.
Ameamua mechi nyingi.
Hakuna impact yoyote ambayo ni negative.
Mimi binafsi sioni, kwa sababu kwanza hata hizo mechi zenyewe mnazosema aliziamua, nadhani kama tukihesabu mechi zote za kimataifa alizoamua ni chache kuliko ambazo hakuamua. So sidhani kama uwepo wake tu, the mere presence ya Dennis Kibu ingebadilisha.
Hizo chache unazungumziaje sasa hivi?
Mfano mechi ya wale wa Algeria wale.
No, yes.
Mechi ya
Sfaxien
Kuna mechi Sfaxien.
Siena hapa watu wanaondoka kwenda toilet kufuata.
Si ndio nasema, yani tukihesabu
ilikuwa dakika 98 Simba wanapata goli,
Kibu kama amecheza mechi za kimataifa 20, alizoamua labda ni 4 tu, of which you still have 16 ambazo hakuamua.
ambacho mwisho wa siku mpaka sasa hivi katika mechi hizo za ambazo ni nne ambazo naamini ni kwamba zilikuwa ni za hatua za mwanzoni za makundi kama hivi, ambapo sasa hivi Simba wana struggle kupata matokeo, lakini msimu uliopita
No, individually sioni kama yeye binafsi, yeye kama mtu mmoja, kwa sababu we all know Kibu sio ni mchezaji mzuri yes, lakini ana changamoto zake pia, na yeye huwa anaangukia kwenye hiyo category ya mtu ambaye anakosa nafasi. You guys are just reflecting kwenye hizo mechi chache ambazo ameziamua. Mnaweza mkaenda kwenye mechi ya dabi msimu huu kwenye ngao. Kibu nadhani ndo mtu aliyekosa nafasi nyingi kuliko wenzie wote.
Na
Uwepo wake tu wenyewe haukupi any sort of assurance kwamba anaweza kufunga wenzie ambako anashindwa.
okay.
Lakini nilikuwa nataka kuzungumza kitu kimoja in response to vitu alivyovizungumza Hans na Juma. I thought jana Neo Maema alikuwa ndio best player on the pitch kwa sababu ukihesabu pasi alizopiga, jumla alipiga pasi inaccurate.
Nadhani alipiga pasi sahihi, zilikuwa ni pasi nyingi kuliko zile ambazo hazikuwa sahihi.
Sahi za kwenda wapi?
No, ngoja tu amalizie hoja yake hapo.
Ukijaribu kwa sio kwenda wapi. Ukiangalia jana kwenye mechi nzima alikuwa na accurate passes 50 kati ya 60 kwa wastani wa asilimia 83.
Ndio.
Kati ya hizo pasi za kwenda opposition half zilikuwa 28 kati ya 36 kwa wastani wa asilimia 78.
Ndio.
That's way above average.
Ndio.
Kwa sababu
Ukiangalia heat map yake hapa, pasi nyingi ni back pass. Hizi hapa back pass.
Ambazo hata mimi napiga.
Hebu
yani unajua
Back pass, back pass.
Ni back pass.
hii nyekundu ndo za mbele.
kusema tu kwamba pasi nyingi zilikuwa back pass. Nadhani ni kugeneralize katika njia ambayo doesn't really make sense, kwa sababu katika mechi inapochezwa ya mpira, si obviously pasi nyingi utazipiga kwenye eneo ambalo ni salama.
Sio sawa.
Hakuna mechi ambayo inachezwa ukakuta midfielder amepiga pasi 90 alafu kati ya hizo pasi 90 na mbele alafu pasi 20 zinakwenda nyuma.
Lakini sisi tunaangalia unapo operate.
Hakuna mazingira kama hayo. Si ndo nakwambiaje?
Kwa mfano kamanda, kwa mfano, sorry nakatisha kidogo.
Yani
Kwa mfano jana yule midfielder Kamara wa Stade Malien alicheza nadhani dakika kama 57 au 58, na inawezekana kuwa na pasi nyingi, nadhani hazikufika hata pasi 17, lakini ukiangalia
wala ni haki yangu, wala usiombe msamaha.
Yeah.
alikuwa na pasi hatarishi 7 ambazo zimehusika kwenye magoli yote. Yaani pasi, unapiga pasi kwenye maeneo gani?
Lakini huyo Kamara mnayemsema, kitu hiki hiki ambacho mimi nakisema, sawa, ndio kilichotokea kwake, kwamba ukiangalia pasi katika jumla ya accurate passes alizopiga, alipiga pasi 15 kati ya 20, sawa,
15 kati ya 20.
15 kati ya 20, na kati ya hizo zilikuwepo pasi inaccurate na wastani wake ulikuwa chini ya wastani wa Neo Maema.
Nyingi sana. Na ukisema hapo yani 15 kati ya 20 brother, ndio.
Lakini pasi 8, pasi 8 ni pasi za mbele, pasi
Kwa hiyo
Ni pasi za mbele.
hatarishi. Pasi 8 ni pasi hatarishi.
katika hali ya kawaida Neo Maema jana he was magnificent kwenye kila kitu alichokifanya, kuanzia eneo that's hiyo ni, na ni vizuri kwamba umesema mimi kwamba watu wengine kuna vitu walikuwa wanaviona, ni wewe tu uvione.
Mimi sikuona kama Neo alikuwa kwenye performance nzuri sana. Of course. Wanaona tofauti tofauti na kila mtu ana kile ambacho anaweza kukiona.
Na kwa faida tu ya watu, mimi nataka nisome takwimu za Neo Maema. Jana kwanza Neo Maema yeye ndio mchezaji aliyekamilisha dribbles nyingi kuliko wote, cheza dakika 64, goli moja, accurate passes 50 kati ya 60, wastani wa asilimia 83, big chances created moja, shot on target moja, shot defensive contribution mbili, aligusa mpira mara 73, alikuwa na passes into final third 14, match leader kwenye hilo eneo. Alikuwa na accurate long balls 8 kati ya 11, wastani wa asilimia 73. Again, match leader kwenye hilo eneo. Kwenye defense alikuwa na tackles moja, interception moja, recovery saba, aliwin ground duels zote sita kati ya sita kwa wastani wa asilimia 100, na alikuwa fouled mara mbili na he was dispossessed a grand total of zero times.
Na, nani, okay.
Kwa hiyo alicheza vizuri na zaidi tu niwenzie ndio walimwangusha, waliangusha performance yake.
Rich Kiza, kuna wakati ulikuwa unasema lile goli bado Maema angefunga tu, yani kwa namna ambavyo alikuwepo pale.
Kwa mfano hizi takwimu hizo takwimu alizozungumza kamanda, yani ukienda kuangalia Nabi Kamara takwimu zake ni bora kuliko hata Neo.
Of course.
Yani kwenye passes, kwa sababu Kamara alikuwa na pasi 65, si ndio? Na pasi saizi ilikuwa ni 55.
Ni nyingi sana.
Nabi Kamara.
Ambapo wote ni sawa kwenye wale pasi 10 zilikuwa.
Yani Neo Maema alikuwa na 83, alikuwa na 85. Hii ni kitu kile kile tu. Yani unless labda kama shida yetu ni kujenga sana hoja kwamba Neo Maema hakucheza vizuri, kwa hiyo hata nusu asilimia.
Sisi kuna wakati tulimwangalia kwenye baadhi ya moment ambazo zilikuwa ni hatarishi kwa upande wa timu yake. Kwenye wakati anapoteza hizo pasi ndipo wakati ambapo Stade Malien walikuwa wako hatari zaidi
Na the funny thing ni kwamba
Yeah.
kwenda kuishambulia Simba.
Ni sahihi.
that's not true, sio kweli.
Ni sahihi.
The funny thing pia, ukiangalia kwenye maeneo mbalimbali ya kitakwimu, Neo Maema kwenye mashindano yote haya ya CAF Champions League, yeye ameapia kwenye takwimu nyingi sana ambazo
Ni sahihi. Yaani unajua issue ni nini, Juma?
Mashindano wamecheza.
Sometimes tunaweza tukazungumza takwimu kwa sababu zipo, lakini tuangalie mipira aliyopoteza first half na position aliyokuwa inacheza ilikuwa na madhara kiasi gani.
Ndio. Ndio. Of course. Na wakati
ambayo
Ndicho ambacho tunajaribu kufanyaje?
ndio.
takwimu hizo hizo zinaonyesha kwamba
Kuzungumza.
Na
hakuporwa mpira hata huu mmoja, na katika pasi 60 alizopiga, literally katika dakika 64
kamanda, nina
Unaweza usiporo, lakini unapoteza pasi
pasi 10, pasi 10 ambazo sio accurate.
mpira, hujanipora kamanda, hujanipora mpira.
Really, huyu ndio mtu tuna
Kuporwa mpira manake ni kwamba mtu amekukaba, lakini kama watu hawajakupora mpira na unao alafu ukapiga pasi mkaa ukapoteza, ni kasa sana umeporwa tu, kwa sababu unawapa
ukapoteza. Yeah.
yani unajua
wapinzani na wanakwenda nao.
Ni sahihi.
the funny thing ambacho mtu akikaa na kusikiliza hawa watu wanazungumza mpira atacheka sana kwamba we are trashing pasi 10 ambazo hazikuwa sahihi and not praising pasi 50 ambazo zilikuwa sahihi.
Unajua issue niko hivi.
Kamanda,
Kamanda,
That's very funny.
unaweza ukapiga pasi 20 ambazo zilikuwa nzuri, lakini ukapoteza pasi 3 ambazo zimekuwa na madhara kwa upande wa
nisikize.
Well, do you guys know moja ya magoli ya Simba ilitokana na mpira ambao aliupoteza Nabi Kamara?
timu yako.
Magoli ambayo Simba kafunga.
Mimi nataka kuzungumza kitu kimoja.
Kuna kesi, so, sorry, sorry.
Sawa.
Kuna katika magoli ya Simba contribution ambayo Simba alifungwa, contribution ya Neo Maema hii ambayo mnaizungumza sana kuhusu hizi pasi zake 10 ambazo alipiga vibaya ni ipi? Vis-a-vis tena ni vizuri Hans ume bring up Nabi Kamara. Huu alikuwa na mchango moja ya magoli ambayo Simba alifungwa ni directly from mpira ambao aliupoteza yeye.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
We cannot say the same kuhusu Neo Maema
Unasikia? Mimi nataka nizungumze kitu kimoja.
Karibu.
Haijalishi kwa Nabi Kamara, haijalishi kwa Neo Maema. Nafasi walizokuwa wanacheza first half na hususan kwa Neo Maema, hakuna room yoyote ya kupoteza mipira kizembe, kwa sababu ukipoteza mipira tuko kwenye hatari ya kuconcede.
Kabisa.
na kupoteza hiyo mipira kizembe kama hivyo unavyosema.
Mimi nikiwa kizembe, mipira minne first half kizembe.
Hapana, sio kweli, sio kweli.
Mi najua Jeff anampenda sana Neo Maema, yuko tayari kubishana mwaka mzima kwa sababu anamkubali sana
Yes, kwa sababu yes.
No, bora
Neo Maema. Lakini
hata angekuwa anatoka Orlando Pirates, timu ambayo ina support.
Kamanda, no, kamanda unamkubali sana Neo.
I don't freaking support Sundowns.
Sasa kamanda,
Na sio dhambi, na sio dhambi.
Mimi namkubali mchezaji yoyote tu, sio yani wakati tuna criticize, to criticize kitu ambacho kina make sense.
nani? Sawa. Sawa kamanda. Twende Ashraf.
Yani it doesn't make a single sense.
No, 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 kamanda. Kamanda, kamanda, kamanda.
Kwamba tunachozungumza make sense.
No, yani mechi pasi 50 tuna
Kila mtu hapa
Make sense.
criticize 10 zilizopotea.
kamanda, kamanda.
Labda unaongea kwenye mazingira gani?
It doesn't make sense.
Kamanda, kamanda, kila mtu hapa anacho criticize ama kusifia bado ina make sense.
Mimi you would make sense, you would make sense kama ungezunguka, kama Neo Maema angekuwa amepoteza mpira ambao umesababisha Simba kufungwa kama ilivyokuwa kama.
Twende kwa nani? Naomba kamanda, inatosha. Ashraf, baada ya mechi kocha akasema timu yetu ni bora kuliko timu yao. Tatizo wachezaji wetu wanacheza chini ya kiwango. Nimechukia sana kwa sababu tumeshindwa kuwafunga. Najua mashabiki wamechukia sana, maana wana matarajio na timu yao. Sisi viongozi na wachezaji tutapambana kuwa bora zaidi,
Kocha yuko sawa, na kama ulinisikia vizuri mwanzoni hapa nilikuwa nakwambia kwamba timu inacheza kawaida. Yaani timu haichezi vile namna ambavyo inatakiwa kucheza ili kupata alama tatu.
ambao sio mzigo sasa wa kocha.
Sio kocha, ni wachezaji, kwa sababu nafasi zinatengenezwa. Maana yake kocha ametengeneza muundo ambao utaenda kuwasaidia wachezaji kupata matokeo. Kwa hiyo kama nafasi pia zinatengenezwa, maana yake ni umaliziaji wa.